Bwana, siku zote wanakwambia profesa anaga sauti nyingi sana, anaga sauti kubwa. Hii ni kutokana na madini ambayo wanakuwa nayo. Mimi ni William Benedicto, wengi wadau wangu hupenda kuniita profesa. Msimu wa ligi kuu nchini England, watu wengi hupaita EPL, mji wa burudani, jumba la raha kwelikweli, unarejea tena. Na moja kati ya stori kubwa ni kupanda kwa Luton Town ambao juzi walikaribishwa ligi kuu. Lakini pia achana na hao, kuna Sheffield United pia wako ndani ya jumba. Burnley wamemtoa kijasho kweli kweli Manchester City, licha ya Man City kushinda, lakini nadhani amekiona cha mtema kuni. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia kwamba uchambuzi wa kina kuelekea msimu huu wa 2023 2024 utaupata ndani ya Habari Maalum FM. Lakini pia usisite kutembelea katika peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pia YouTube. Kodi ni rahisi sana kama ilivyo microphone hapa nilivyoshikilia ni Habari Maalum FM. Tutakuletea uchambuzi wa kina, lakini pia acha nikupe top 4 yangu ambayo mimi naamini huenda msimu huu ukawa ni msimu mgumu sana, watu wengi wakashindwa kupredict top 4. Man City ana uwezo wa kulitetea ili kombe kwa mara ya nne pia, kwa sababu ana kikosi bora, lakini pia bado usajili unaendelea, hayajafungwa, dirisha halijafungwa, kwa hiyo huenda akaongeza wachezaji wengine. Pale nyuma ya Manchester City kidogo hapo ndo kuna kasheshe, kuna Arsenal, kuna Newcastle. Hizi timu mbili ni timu ambazo zinanipa mashaka sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya player ambao wameingizwa kwenye kikosi, lakini mimi nitaondoka na Arsenal kama nafasi ya pili, nafasi ya tatu nitamweka pale Newcastle United, alafu nafasi ya nne nitamweka pale Chelsea. Kwa sababu gani Chelsea namweka nafasi ya nne? Wachezaji ambao wamewasajili ni kama vile bado hawajaingia kwenye mfumo, kwa hiyo lazima niweke nafasi ya nne kwa ajili ya kujitengeneza vizuri. Kwa hiyo huo au hiyo ni ya top 4 yangu kuelekea msimu 2023 2024. Usiache na kukumbusha tena kusikiliza Habari Maalum FM 97.7.